Karibu tena kwenye makala maalum ya Shajara leo tukizungumzia siku ya kimataifa ya wanawake kote ulimwenguni. Sherehe zinaandaliwa kuweza kuwaenzi kina mama, wanawake, kina dada wote katika shughuli zao, pilka pilka zao, lakini vile vile lazima tuzungumzie changamoto na matatizo ambayo bado kidogo yanawakera dada zetu, mama zetu na hata wasichana. Nizungumzie swala hili kabla tuzungumzie masuala ya kijamii, kama tulivyokwenda mapumzikoni nikisema mitandao ni vyombo muhimu sana katika kumsaidia mwanamke kukua, lakini kwa bahati mbaya utakuta kuna kina dada ambao wametumia mtandao katika hali ya kujidhalilisha sana. Ni sawia na kujiuza, ni sawia na kujiweka katika hali ambayo haimweki mwanamke katika nafasi nzuri. Zungumzia hilo, najua ni swala ambalo unalifahamu, unalijua.
Asante sana Nimrod. Kusema kweli, mtandao umeletwa ama utandawazi umeletwa ili utusaidie, ili ututoe katika analog tuingie katika digital lifestyle. Na kwa wale ambao wametumia mtandao wa kijamii kwa uzuri, wanaweza wakaconfess wakasema kwamba wamesaidika, nikiwa mmoja wao. Lakini ikiwa utateleza tu kama unavyosema umeutumia mtandao vibaya, kumbuka kwamba mtandao ule uko pale milele, na unachokiposti pale kinaonekana na watu wengi, ulimwengu mzima wanakiona. Anayeview naye anashare, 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 anashare na mwenzake. Ina maana kwamba itaathiri kile unachokiposti, kitaathiri kizazi chako cha kinachokuja na chingine na chingine. Kwa hivyo jiulize, je, watakaoinukia nyuma yako wakija wakiona vituko ulivyokuwa unavifanya watakuchukulia vipi? Kwanza kama mwanamke unajishusha hadhi, unajishusha thamani, watu wanakuona wewe ni mtu wa hovyo, alafu utakuwa unaonekana wewe ni mtu tu wa hivi hivi. Hata ukazungumza jambo lako la maana, lakini jana tuliona posti yako mbaya, tutakuwa hatukusikilizi kwa sababu hueleweki uko huku wala uko huku. Lakini iwapo tutautumia mtandao wa kijamii vilivyo inavyopaswa, ni kwa biashara, kimaendeleo, kwa njia nzuri, basi nafikiri mtandao si mbaya, ni mzuri, una faida. Maanake kuna watu ambao wanalipwa, kuna watu ambao sasa hivi yeye akiamka ni mtandao, mtandao na yeye, na kila mwezi anapokea mapeni yake na anafanya mambo yake. Lakini kwa nini wewe ujidhalilishe? Kwanza unajidhalilisha, jamii yako, familia yako inakuonaje? Unakuwa sasa unajitenga mwenyewe pasi na kujua. Alafu pia unajipotezea opportunities kwa sababu mtandao hausahau. Mimi nimekuja hapa tukasalimiana tayari kwa jua, huyu ni mtoto rangi ya pesa. Je, ningelikuwa mimi nimejidhalilisha na kujianika vibaya kwenye mtandao, ungenionaje? Kwanza ungeinamisha uso wako chini, nikawa mimi sina uso wa kuangalia babangu, nyanyangu, na watu pia wangeniona huyu ni wahovyo tu. Naam.
Umezungumzia kuwasaidia wasichana wengine.
Naam.
Lakini kwa bahati mbaya utakuta kwamba katika jamii nyinginezo mwanamke pia amehusika katika kumdhalilisha mtoto, msichana wa kike na kadhalika. Kuna jamii ambazo mpaka sasa hivi tunapozungumza na kusherehekea siku hii ya kimataifa wanawake, wanawapasha tohara watoto wao. Kuna wengine wanawaoza watoto wao na wanashiriki katika jamii, hasa mwanamke. Zungumzia nafasi ya mwanamke ambaye angestahili kuwa sauti ya kuzuia jambo hili, iwe ni baba anataka kulitekeleza, babu anataka kulitekeleza, au mwanamume, lakini yeye anaficha. Tumesikia taarifa kutoka sehemu kama vile Kuria katika kaunti ya Busia kwamba kuna kina mama hata wanapiga safari kwenda nchi jirani kwenda kuwapasha tohara watoto wao na kadhalika. Zungumzia swala hili.
Kama pale nilivyosema mwanzo kuwa hakuna kitu kama elimu, ambapo elimu ni lazima kwa kila binadamu hapa. Sasa wanawake wetu ambaye wamelelewa katika ile maisha ya kizamani wanachukulia maisha sasa hivi wanachukulia vile vile, ambapo saizi mambo yamekuwa saizi kama nyinyi mko na Citizen Digital TV ambapo haikuwa hapo mwanzo. So mambo yanazidi kuendelea na yanazidi kukua, lakini wanawake wetu sasa wanajaribu kukana kuwa sasa hivi ni hali ya kiteknolojia. Vitu ambavyo mwanamke hawezi kumfundisha mwanamke, kuna mitandao mizuri sana ambapo anaweza pata information. Partly from that, mimi mwenyewe kama nimeanza upishi wangu wa kuoka keki, sikuwa na mwalimu, sikuwa na vipazo, lakini nilitumia mtandao kwa kunirahisisha biashara yangu. Nilipokuwa naanza kutengeneza keki, nimeanza kutengeneza keki alafu corona ikakuja.
Ikapiga kila mtu corona, ambapo kuna wanawake wengine walifutwa kazi, wengine waliachwa na mabwana zao, wengine walikuwa hawana, walikuwa wana suffer depression. So mimi nikachukua ile opportunity nikaanza kutengeneza keki, kuwafundisha kutengeneza keki katika jiko la mamangu. Mamangu alipoona niko na bidii pale, hakuniwacha, hakuniambia endelea kutengeneza keki hapa hapa. Aliniambia niende nikaombe ardhi kwa babangu niweze kujenga bakery kubwa, niweze kusaidia wanawake wengine ambao wanakuja wanataka ujuzi sana. Katika society yetu mwanamke ambaye hana kazi anadhalilishwa vibaya.
Naam.
Mwanamke ambaye hajielewi ama hana knowledge kabisa anadhalilishwa vibaya. Mimi nimesema nitakuwa sauti ya wanawake wenzangu ili kama mimi naweza fanya, kwa nini wanawake wengine hawawezi kufanya?
Wanawake wengine, naam.
Mimi mamangu aliniwezesha mpaka sasa hivi nimejenga bakery yangu na napata wanafunzi kutoka Dar es Salaam, wengine kutoka Turkana, wengine kutoka Uganda. I just empower them wote, alafu na wa empower na wao pia wanaweza kujiendeleza kimaisha.
Wote wanakuja. Nitakuja kwako nieleze kama kuna wale ambao wamepitia changamoto za kijamii ambao umeweza kuwashika mkono kuwasaidia katika biashara hiyo. Katika jamii kuna saa nyingine lazima tutegemeane, mwanamume kwa mwanamke. Lakini unahisi kwamba wanaume pia wamekuwa na nafasi nzuri sasa hivi kujitokeza kuwasaidia wanawake ama la, katika masuala ya kinyumbani, iwe ni masuala ya kuelimisha, iwe ni masuala ya kusaidiana katika ajira na majukumu hata ya nyumbani?
Sana mi naona ndio wanaume wameingilia sana kusupport wake zao, lakini inakuwa na limit. Mwanamke saa zingine pia akiwa anapanda juu sana, mwanamume ana panic. Wako wanaume wanakuwa na ego, inaitwa male ego. And when you bruise that, hapakaliki hapo nyumbani. So ningependa kuongelesha wanaume sana, have faith. Na wewe mwanamke pia, ukishatrustiwa na mume wako, amekupatia opportunity, anakusupport, usiende kufanya mambo ya kijinga, usimdhalilishe mume wako. Sisi ni nurturers, mothers, women kwa watoto wetu. Watoto wakitoka mashule nini, sisi ndo tunatengeneza society ijayo, generation inayokuja, sisi ndo tunaikuza pale nyumbani. Waume zetu wakitoka makazini, tusisahau pia kuna kuwapumbaza na kuwa mwanamke anaumbiwa hivyo. Ushaona, tusijisahau sana pia, lazima tutimize huku na huku. The role that we are playing in our communities is very important. Tusijione ati kukaa nyumbani mimi sifanyi kitu nakaa tu nyumbani. No, you are nurturing the next generation. You are empowering your man. Wewe mwenyewe pia kama mume wako atakuwa anakusupport, mnasaidiana hivyo. Hiyo no mentality sana, maanake kuna kitu inaitwa toxic femininity, inaitwa feminism toxic. Usiolewe, usiolewe, we soma, au usifanye, yani unaelewa? Mwanamke mwisho anakuwa depressed. Anakuwa na depression. Maanake we are born to be couples, lazima we couple up. Hiyo ndo human nature. Unaelewa? Sasa mkiendeleza hii toxic feminism sana pia si mzuri. Lazima kukuwe na very sweet balance katikati. Na wewe mwanamke pia lazima ni utumie akili yako ujue hapa nimetrustiwa lakini nina majukumu yangu. Mume wangu ananisupport hapa, nitafanya vile biashara zangu, nitatengeneza mafuta, nitauza, nitaingia internet, lakini pia mimi ni mke, ni mama, naona na role fulani important ambayo nacheza katika society.
Anavyozungumzia dada yetu ni kwamba lazima kuwe na balance pia wakati mwanamke anajituma katika majukumu mengi. Tueleze kama hilo limekuwa changamoto kwako wewe, hasa wakati ambapo unakimbizana na ushindani ni mwingi. Ukiangalia pwani tu peke yake, ushindani kwa wale wanaotengeza bidhaa za ngozi, ushindani unakuwa mkubwa. Je, unavunjika moyo wakati unapoona kwamba kuna vikwazo, vizingiti ambavyo vinatokea mbele yako, ama kwa sababu moja au nyingine, kwa kuwa mwanamke ni kwamba lazima uganye majukumu yako? Kuna majukumu ya kuwa kazini, lazima uangalie masuala ya nyumbani, ya kijamii na kadhalika.
Well, kutafuta balance haifunzwi na mtu, haiji na manual. I'm a mother, kuna mtoto mdogo, she's 2. Sasa unaona pale kwa kutengeza mafuta nitabidi nimepiga mahesabu yangu vizuri, siwezi tengeneza akikuwa macho. Kwa sababu gani? Ni mtoto atashikashika, unaona? Na kuna obviously kuna standards nafaa ku maintain safety na cleanliness nikitengeneza mafuta. So nitabidi nimengoja, nimetekeleza majukumu yangu kama mama siku mzima, kama mfanyabiashara mtandaoni lakini tena nitabidi nime spare time tena usiku after nimeshamlaza na nitafanya kazi usiku. Sasa mara mingi nimeanza kufanya kazi the whole night, na bado ikifika alfajiri itabidi umeamka, itabidi umetekeleza majukumu yako kama mzazi. Na Hii haja yote wewe kama mzazi ama wewe kama mwanamke unajipanga. Hakuna mtu ambaye atakwambia ufanye hivi fanye hivi, kwa sababu kinachofanya kazi kwake is not what haitanifanyia kwa mimi.
Kwako ni tofauti.
Kwa mfano yeye ana watoto wawili ama watoto zaidi, mimi nina mtoto mmoja, we do not have the same time tuseme. Sasa yeye atakuwa let's na majukumu zaidi maybe, na mimi nitakuwa so yeye nikienda kumfuata nikimuuliza ataniambia whatever inamfanyia ina work na yeye, but inaweza isifanye. So what you do, unajipanga, unaangalia schedule. Nikifanya hivi masaa fulani fulani naweza tenga, kwa sababu ni mtoto mdogo ana miaka 2, nakwambia lazima nikuwe pale present. So kucheza utacheza na nikikwambia mama mpira, utabidi umechukua mpira umeenda kucheza naye. So kuna yule muda mnabidi unakaa na mtoto wako chini. You'll have to do that. Wakati wa kupika, kufanya nini, kusafisha, unajaribu kubalance. Eventually inaingia kwa system, kwa sababu watu wengi, wanawake wengi tunasema ukikuwa mzazi tunaona maisha ndio yameisha. Maisha yangu yaliisha kama I would say 6 months after nimezaa. Sikuwa nafanya kitu kwa sababu nilijua siwezi fanya. Lakini back to bills, bills ni hapo, mtoto ni hapo, kula ni hapo, rent ni hapo, unabidi umeanza.
Instinct.
Kwa sababu gani? Yule mtoto ananiangalia mimi, yeye mimi ndo nimemleta, unaona, yeye haezi ni yeah, so I have a responsibility towards her.
Naam. Kwa hivyo pia yeye anakupa msukumo kama mtoto, maanake ukikaa ukimwangalia lazima ale
Yeah.
Sana.
na lazima akue, na saa nyingine una matamanio kama mzazi kwamba afanye zaidi ya kushinda wewe. Kwa hivyo lazima umwelekeze.
Na mimi nafanya kwa sababu gani? Pia yule mtoto wangu, watoto huiga wanachokiona, si wanachoambiwa. Unaweza ambia mtoto usitupe takataka hapo, na wewe kama mzazi unatupa taka, yeye atatupa takataka. So mimi nataka mtoto wangu, mtoto wa kike, mtoto mrembo sana, nataka akikua akae akijua ako na mama ambaye anampenda, who is strong, who is going to provide for her. So ni mimi najijenga vile nilivyosema, we are nurturers. Najijenga mimi na najenga mtoto wangu kutoka mwanzoni, so that yeye ajenge wengine na mwingine mwingine.
Naam. Anavyozungumzia masuala ya uzazi, hatuwezi kusahau hata kama tuko katika hali ya tuko mbioni kwa sasa hivi. Miaka ya sasa ni ya kwenda mbio, si kama zamani pengine mama angekuwa na nafasi ya kukaa nyumbani, manake baba pengine atakwenda kuchuma au watoto wa kiume. Kwa sasa hivi sote tunang'ang'ana, tunapambana. Inafika wakati ambapo pia majukumu yanakuzidi kama mama. Kibiashara, kudeal na mtu ambaye pengine mmevutana mahali, inachanganya, ni hali ambayo inaleta hali ya utatanishi na kadhalika. Zungumzia swala hiyo, maanake kwa bahati mbaya kuna baadhi ya kina dada ambao wanainuka katika wakati huu ambapo wamejaliwa kuwa na watoto, lakini utakuta kwamba hata katika kutoa mafunzo kwa wale watoto kama anavyosema dada yetu, utakuta wengine wanajisahau kwamba si mlezi tena, anamwachia mtu mwingine kulea mtoto. Utakuta kwamba katika jamii ya sasa mwanamke msichana akajaliwa kuwa na watoto, moja kwa moja watoto wanapelekwa kwa nyanya, yeye anabaki hapa Nairobi akihustle and bustle. Sasa utakuta yule mtoto hajui jinsi mamake alivyo, hajui anastahili kulelewa vipi, na nyanya pia muda wake unayoyoma, manake hakumbuki.
Kabisa ya kumwambia.
Nieleze masuala kama yanajitokeza katika jamii sasa hivi,
Maswala yanajitokeza mengi sana. Kwanza ni kama umenitonyesha kidonda, kwa sababu mimi nimepigwa na matukio ambayo yamefuatana. Unaona, mimi ni mama, nikawa ile comfortable kwamba nimepata mtoto, nipata mtoto nikiwa kidato cha pili. Sasa nikaangukia tu bahati, nikapata kazi moja kwa moja. Sasa nikawa kwenye comfort zone ya kwamba mwanangu atasoma. Sikujua kwamba hizi kazi kuna wakati inatokea ajali unakosa kazi. Sasa unakuta umekosa kazi, alafu kwa wakati huo huo ilikuwa siku za kufatana, wakati huo huo pia ndio unaachana na mwenza wako. Unaona, sasa una misiba mingapi? Miwili, ya kibarua na mwenza wako ndo hiyo kabisa, yani hakuna, kila mmoja ashike njia yake.
ambayo ni tegemeo.
Ambaye ni tegemeo. Alafu sasa pale kuna mtoto. By the way, I do cry. I do cry a lot. Kwa sababu anakupigia simu ameregeshwa, na sio 10,000, 15, 20, 45,000 plus. Unaona, I do cry, ya anakuambia hivyo, mzazi kijijini anakuambia hivi kuna hivi, sisi tuna asili yetu ya Kidigo, michango ya maharusi imekuja pale, kule kule tayari hawajulikana mtoto rangi ya pesa, jana alikuwa kwenye event, kwa hivyo kigunia cha mchele chake, unaona eh?
Kwa hivyo anazo.
Sasa unakaa hivi, sometimes ninatamani kwamba I have someone to kneel on and to cry, but I have no one. Unaona, mbele sina, nyuma sina. Sasa inabidi Nimrod mtoto unamweka kijijini ambapo Kuna babangu na mama yangu, alelewe kule kuna sahali, kwa sababu pia zile mbio nazozikwenda saa zingine namwangalia mwanangu sija akaziona. I remember sometimes back nilipokuwa nafanya road show, I was a dancer and I was an MC at the same time. Nimetengeza nywele huku, nimetoboa suruali, nakwambia na hype zangu zangu, and then ile lori ikapita na karibu na shule ya mtoto wangu. You know what happened? Niliitwa shule, nikaambiwa ninamdistract mtoto kwa sababu kila mmoja darasa zima alikuwa anamwambia mamako huyo, mamako huyo, unaona. Sasa yeye akiangalia wenzake, mamake sekretari, mamake nasi, yeye wake ni dancer wa road show, anahisi vipi? Mwisho nikaona sitaki mwanangu ajue kule mashughulini ninakoenda cheza na kurusha roho, wacha niache kule kule kwa kina Afrolanka na kina Minati mwenyewe tukijiachia, wacha nipambane. Yeye nikamweka kando, ikabidi pia nimuongoze katika misingi ya dini, unaona eh? Mashallah ni ustadhata hafidh kule, ili asije akafuata vitu vingine ambavyo mimi ninavifanya. Sometimes Nimrod, ninasema I wish nafanya hii kwa sababu sina jinsi, unaona. Natamani ningekuwa pia mimi katika sehemu nzuri, manake napigwa vita, nasemwa vibaya. Haya, okay, niliachana na mwenzangu, nilikuwa divorced, lakini kuna mwanamume labda ametaka kunioa, lakini akishashia na wewe Nimrod, naomba wewe mwanamke vipi wewe, yule yule mwenyewe wa microphone yule mashughulini utamweza wapi? Unaona, sasa pia inakuwa ni kuna fear na kuna stigma. Mwingine wananiona kambe mimi sijui, mara mtu kuzaa veve huwa wavuta wakati mwingine, unaona. Sasa tu unashindwa kumjibu, unaona.
Naam. Bila shaka inatokea namna hiyo, lakini Mola anasaidia. Maanake kuna wakati unapata changamoto, lakini kuna wakati unakuja unainuka, unakuwa mtu tofauti na watu wanakusifu, watu wanakuenzi na kadhalika. Na nafikiri safari hiyo haiko mbali, maanake kila mtu ana safari yake. Muhimu bidii na uhai.
Inshallah.
Jinsi anavyozungumzia masuala ya kijamii pia huwa saa nyingine ni kikwazo kikubwa kwa mwanamke, kwamba utatokea kwamba kuna mtu ambaye anahisi kwamba mwanamke, mke wangu, rafiki yangu, dadangu anapata mshahara mkubwa, anafanya kazi kubwa, lakini mimi hapa kila nikijitokeza mbele za watu naonekana ile hata ile suti nafikiri mke wake ndiye ameinunua ile. Sasa unakuta kuna wanaume ambao wanajirudisha nyuma na fikra kama hizo. Nataka uzungumzie wanaume, sio wanawake, manake kwa bidii ya mwanamke ana haki ya kufanya chochote atakacho, ana haki ya kufanya kitu ambacho kitamuinua na kuistiri jamii yake. Lakini kuna wanaume ambao kwa njia moja au nyingine wanawarudisha kina dada nyuma.
Hilo ni swala zuri kwa sababu nadhani nikiscroll katika mtandao juzi nimepata swala hilo hilo. Inasemekana kuwa mwanamke hawezi kujitambulisha peke yake. Kusema nikinunua gari sasa hivi watu watajua mimi nimenunua gari na mume wangu. Ama naye mume pia akinunua nyumba, yule amesaidiwa na mke wake. So inakuwa shida sana kwa sababu kila mtu ako na kazi yake, na kama mtu anaweza kupata kipato cha tuseme 10,000 na mume anapata kipato cha 20,000, nina imani kuwa watu wengi hawataki, lakini mkisaidiana ile 30,000 inawafikisha mahali. Kuliko kuwa mwanamume unaogopa kila saa unasema mimi nikimsukuma mke wangu atanishinda kwa pesa, atakuwa na kiburi. Nakataa kabisa hivyo kwa sababu dada yangu pia anaweza amesema hivyo, ametaja hivyo, mume wake anamsupport sana, na mimi pia alhamdulillah mume wangu ananisupport sana, na kuna wengine pia waume zao wanamsupport sana. Si kwa kumsupport ili unambanabana, yani unampatia njia, fanya hivi, lakini kumbe unaweza mfikisha mke wako ukampatia daraja fulani akawa na pesa, na ile huruma yako ambao umemsaidia mke wako inamwezesha mje msaidiane wenyewe. So hii ni myth, naweza sema myth and misconception ambayo inafanyika kweli katika society yetu, tusikatae, lakini ukweli ni kuwa tuwe na positive mindset, tujue kuwa kama watu, kwa sababu na hakika kuna mabilionea wamejenga, yeye na mke wake, yeye na mume wake, kama wao wanaweza fanya, kwa nini sisi si wanawake? Nalia sana kuwa kama mtu anaweza kufanya, kwa nini we mwanamke usifanye?
Naam. Nilikuwa nimekuuliza hapo awali na pengine nataka ufafanuzi zaidi kwa wale ambao ni kina dada ambao wanakuja kwako kuwasaidia kuoka mikate, keki na kadhalika.
Ndio.
Kuna wale ambao wamekuja na changamoto ambazo umeziona na umewasaidia kwa namna gani?
Niko na examples kadhaa ambayo naweza sema, lakini madhumuni ya kujenga ile shule ni I believe in women. I know women can do it better.
So nilisema wanawake, kama wanawake anaweza kuja paka kwa mamangu, kuja kwa jikoni la mamangu, then that means wana shida. So shida ilikuwa ipo, lakini hawakupata kiongozo ama mtu wa kumshika mkono.
Kuwaelekeza.
So wanafunzi wangu wakija pale, sitataja majina, lakini kuna wengine wameachwa na mabwana zao, mavyando hao wanawadharau kwa vile hawana kazi. So wakija pale kwangu ni somo ndio, lakini kuna ile pomboaza lile, tunakaa tunahojiana, hivi vipi hivi, tunapatia. So more like mentorship. Nafanya mentorship na wao, nafanya life skills na wao ili kuwa wasione wako peke yao. Mimi sasa hivi nikisema namwaga shida zangu hapa ni nyingi sana, lakini mkiniona kwa mtandao nazungumza sana zile success zangu, kuwa fanyeni hivi, acheni na maneno ya watu, kama hauna pesa. At some point I had no money, nataka kujenga shule, sina pesa, babangu hayuko kwenye county, sina ndugu ambaye yuko kwenye serikali, lakini mikono yangu miwili haya na Mungu wangu na mamangu, nikajituma, nikasema wacha nianze kidhihaka. Sasa hivi alhamdulillah niko na ofisi yangu, niko na shule yangu, ambapo katika kuregesha muda nyuma nilienda kabisha hodi katika ofisi na nilidharauliwa sana kwa sababu nilikuwa nataka usaidizi. Na usaidizi wangu si ati nataka pesa, nionyeshe hizi pesa zapatikana vipi, si ati kuwa unataka kunipatia, mimi sitaki pesa. Always namwambia teach me how to get that money. Kama wewe unaweza pata 50,000, nionyeshe na mimi pia umepata vipi zile 50,000. Kwa sababu mimi leo nikishinda, nikiweza kuwa mbali, siwezi kusahau wema wako. So, kabisa ona kama Afrolanka alialikwa kwenye event yangu na nikapata fursa ya kumuuliza Lulu Naturals, International Women's Day yaja, umetupangia nini sisi wana Mombasa? Na ambapo sasa hivi nimezungumza on behalf of my women, tuko hapa ni through her event ndio nimeweza kujitokeza mbele na kusema sisi wadada tunataka kazi. Sikusema Lulu Hassan nisaidie na 50,000, nisaidie na 10,000. Tunataka kujenga meza zetu. So we need a table. Kama hakuna opportunities, tutajenga meza yetu hapa, tutaanza biashara zetu.
Pole pole, bila shaka.
Ndio.
Swali langu lingine ni hili. Je, mwanamke anaweza akaanguka na akainuka tena? Kwa kuanguka namaanisha kwamba akafeli katika kitu ambacho ametaka kufanya, iwe ni katika masuala ya jamii, katika ndoa, iwe ni masuala katika kuomba kazi, kama wewe kutafuta kazi una degree mbili lakini umeshindwa. Mwanamke ana hiyo nafasi ama kwa wengi inakuwa vigumu sana?
Hiyo nafasi iko, lakini ni lazima mwanamke ajiamini kama anaweza. The moment ukianza ku give up we mwenyewe ndani kwa ndani, ndo ushafeli kabisa. Mimi mwenyewe ni thibitisho. Nimepitia talaka, nimepitia changamoto za kutafuta kazi na makaratasi yangu mazuri, madigrii na nini, nikashindwa, ikashindikana. Nikaona manake mtoto hajui hakuna. Niko na mtoto hajui hakuna, anataka kula, anataka kuvaa, anataka kuishi. Nikajisoza huko kwenye biashara. Mimi nikianza mafuta naanza na chupa 10 za kwanza na nazizungusha Mombasa nzima. So wanawake wa Mombasa tunao uwezo, hatuna usaidizi kama anavyosema. Mvuvi akikupatia samaki hajakusaidia, akupatie ndoano ujue kwenda nawe kuvua. Kabisa. Sasa na hiyo ndo hatuna kule Mombasa, lakini vipaji mbona viko vingi. Mimi nilijifundisha kipaji changu Sri Lanka, niliishi huko miaka 7, maisha yalinipeleka huko. Nikajifundisha zile dawa zao za Kihindi Hindi, nikawa nazitumia mimi mwenyewe, nywele zangu zikawa nzuri. Nikasema kwa nini huu ujuzi nisiupeleke kwetu Afrika? Ndilo jina langu likaja Afro Lanka, yani Afrika na Sri Lanka nikazicombine.
Ukachanganya. Naam.
Sasa mafuta yangu yanasaidia watu hata waliotoka chemotherapy, watu wenye alopecia medical wananiuliza ni vipi, maanake natumia ancient herbal medicine ambayo imetumika 5000 years ago, ambao ulikuwa sisi hatujui huku Afrika. Nimeileta nika introduce na yanisaidia sasa hivi, kuanzia nauza chupa 10 mpaka sasa hivi mimi kwa mwezi naweza uza chupa 500.
Naam.
So unaweza kurevive, unaweza kujirevive.
Unaweza kuinuka. Naam. Kwa nini mara nyingi jamii inatumia ratili tofauti kumpima mwanamume na mwanamke? Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu utakuta kuna mwanamke pengine ameugua sana sana magonjwa sugu, iwe ni saratani, utakuta mume anamwacha, utakuta jamii inamtenga. Lakini ni tofauti kwa mwanamume. Mwanamke ataketi naye, atamuongoa, atamuuguza na kadhalika. Ni masuala ambayo yako katika jamii. Vipi tunaweza kupiga katika kaburi la sahau masuala kama haya?
I would say, unajua si wanawake tunajulikana tuna subra sana. Tunapitia changamoto kwa ndoa, mtu unabaki hapo hapo, unadhulumiwa huko hapo hapo. Na ni kwa vile pia, lakini kama alivyosema, kama wamama wote, mtu yote ambaye ana mtoto atakwambia sana sana hajifanyii kazi yeye, anafanyia kazi kizazi chake. Kwa sababu ile mtoto ni wewe uliomleta, unaona, whether you're a single mother, whether saa nyingine kuna wanawake wako kwa ndoa na hawapati usaidizi, unaona. So unaona pale unavyosema, ukijipatia biashara kama za mabuyu, Unajua saa nyingine tunadharau hizi biashara ndogo ndogo, lakini mimi najua mwanamke mwenzangu ambaye anauza mabuyu, achari na anasomesha watoto wake.
Ndogo ndogo.
So pale unapojipa moyo unasema hii ndo uwezo wangu, hii ndo ujuzi ninao, kama unaweza tengeneza, then boresha. Kwa nini nunue mabuyu kwako na si kwa mtu mwingine? Kwa nini nunue mafuta kwa Afrolanka na si mafuta ambayo unaweza pata kwa supermarket? Wewe ukishajiboresha pale, utakuwa umejienua. Na pale sasa ikitokea, hatuombi but hutokea, divorce hutokea, mume anaweza kufa ama apate kama vile ulivyosema magonjwa na nini, yeye atakuwa yuko pale. Sisi tunajulikana tunalea. So utakuwa pale unalea mtu. Wewe ukipata wewe malezi, wewe si hatupati malezi. Ikifikia wakati wetu vile unavyosema tunatorokwa na nini, lakini ukae mkijua sisi ndo tunalea. Ukinilea vizuri mimi nitakulea vizuri. Unaona? Ukinienua mimi nitakuenua wewe. Tumeinua familia mzima. So kama utanisupport mimi, either kama ndugu yako, kama bibi yako, kama mtoto wako, then the whole family, na familia ikiinuka, familia yangu ikiinuka, familia yake ikiinuka, iko ni kijiji, maana kijiji ni familia tofauti. So mimi nikiinuka, yeye ameinuka, sote tutakuwa tuko in the same position. Unaona pale sasa kama wataka kututoroka mutoroke.
Kwanza nataka kwa sekunde chache
Yeah.
Naam, ongeze.
nataka niongezee pale anaposema na swali lilolisema. Kwanza sema Twaibu kwa sababu katika show yangu na Mwanamanga ya Kijembe, episode ambayo tuliweka jana hewani katika mtandao wa YouTube, tulikuwa tunazungumzia yule mwanamume wa kujukumika katika ndoa yu wapi siku hizi. Unaona, eh? Kwa sababu si kwamba eti tunalea tu. Kusema ukweli Nimrod, wanawake kilio chetu ni hiki kimoja. Sisi sote hapa kilio ni hiki kimoja. Tumeachiwa majukumu, yani mumetuachia sisi. School fees ni sisi, sijui vyama ni sisi, kula ni sisi, mpaka mtoto kwenye body system akisharegeshwa, kwa sababu akija tu mwambie mamako, mpaka maji mwenye makaa ni mama. Kusema ukweli sisi tunalea, hata mkiwa wazima hamuumwi, mumetuachia mizigo. Hiyo episode tunakwambia mtazamaji uende kwa YouTube tafuta Kijembe House, iko hapo. Kwa hivyo jamani, tuna mizigo tena, mumesema kabisa, we mwambie mamako, nenda kamwambie mamako. Sasa jamani, tuhurumieni, hebu kazeni bwana.
Kazeni kamba wana.
Ombese na Evans, natumai mmesikia huko. Mnachokesha watu.
Madeni tunakopa kila mahali, tunalipa sisi.
Alafu mnalipa nyinyi. Maana utanunua gari kidogo sikie jamaa amekwenda liuza, afanyie shughuli zake.
Ni kweli. Hata siku hizi kabla mwanamume aoe mke lazima aulize ana kazi gani.
Naam. Sawa.
Ni swali la kuuliza.
Ewa.
Wacha turejee alafu tuzungumzie masuala haya. Tunaendelea kuzungumzia siku ya kimataifa ya wanawake kote ulimwenguni inasherekewa. Dada zetu hapa wanaendelea kutusaidia katika mazungumzo haya. Ni mengi ambayo wameweza kuelezea na nafikiri kwamba unaendelea kunufaika zaidi. Tutakuwa tunazungumza zaidi kuhusiana na biashara, changamoto, rasilimali zinazohitajika. Je, serikali pia iko mbioni katika kuwasaidia dada zetu wanawake, wasichana pia katika kuweza kukamilisha shughuli zao na vile vile kupanga mikakati yao, au ni jamii peke yake tu iliyo na wajibu huo? Usiende mbali, tunarejea hivi punde.